Mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, tunakuletea update zote kutokea maeneo haya ya Lupaso Benjamin Mkapa. Tunaye mwananchi ambaye ametumia fursa ya siku ya Baka Day, mtoto wa Kizanzibari hapa. Bwana, asalamu alaykum kaka.
Alaykum salaam ndugu.
Kheri kabisa.
Heri kabisa.
Bwana, tumekukuta hapo umevaa jezi yako ya Young Africa pamoja na biashara hii ya misuli ambayo ipo hapa. Hii ni biashara yako siku zote au kwa sababu tu ya Baka Day ukasema ngoja na mimi nitumie fursa nichukue mzigo wa misuli nifanye biashara?
Hapana, hii mimi ni biashara yangu ya siku zote. Mimi hii ni biashara yangu ya siku zote. Sasa na wananchi wamekuja na jambo zuri kama hili. Kwa hiyo sisi kama sisi wananchi kwanza tunashukuru kwa Yanga kutuletea jambo kama hili, kwa sababu biashara ya misuli inavalika tuseme kila siku. Au vipi bwana, misuli inavalika kila siku, kila wakati. Sema sasa kuna inawezekana kulikuwa na baadhi ya watu hawajui labda misuli inapatikana wapi au vipi, ndio maana tukaona sasa kwa sababu Yanga wamekuja na jambo kama hili, tukaona wasisumbuke wananchi, tuwaletee hapa hapa Lupaso.
Kwani msuli hasa, msuli kama msuli ni vazi ambalo linatakiwa livaliwe kwa muda gani na kwa mtu wa aina gani?
Hili kwanza ni vazi sana sana ni asili la watu wa pwani. Watu wa pwani ni vazi lao sana, na hata ukifanyia research, yani ukitembea katika nyumba hapa Dar es Salaam, ukiangalia katika asili ya watu wa pwani, yani katika nyumba 5, 6, 7 huwezi kukuta mtu ambaye ana msuli. Na msuli hili ni vazi mara nyingi sana sisi watu tunatumia, labda wazee zamani walikuwa akishafanya shughuli zake, umeona bwana, ameamua sasa kupumzika, anakuwa anapiga msuli wake anatulia. Au vile vile mtu anapiga msuli kwa mfano labda siku ya Ijumaa, umeona bwana, au siku hata saa hizi ikifika kama adhuhuri muda wa swala, mtu anapiga msuli wake anaenda msikitini kufanya ibada.
Ulivyosikia kwa mara ya kwanza siku ya Baka Day inazinduliwa pale Zanzibar, Ally Kamwe anatangaza pamoja na uongozi wote wa Young Africa wanatangaza kwamba siku hiyo itakuwa siku rasmi kwa mavazi ya msuli, mtoto wa kiume atakuwa uvae msuli. Kwa wewe ambaye unafanya biashara ya msuli, ili kujia picha gani?
Mimi kwanza nilishukuru nikaona sasa hii ni fursa. Umeona bwana, nikaona hii ni fursa, wananchi wametuletea, basi wacha sisi tuitumie.
Fursa?
Fursa wananchi wametuletea. Unajua jambo kama hili mpaka kufikia hatua hii, na maana watu wa marketing wa Yanga wamekaa na kuumiza kichwa sana, wakaona hili jambo ili tulifanye hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo wao wamefanya kwa faida yao, ina maana na wao vile vile watakuwa wanaingiza pesa kupitia katika mitandao yao, na sisi watu wa hali ya chini kama hivi tunapata pesa kutokana na kama hivi tumekuja kama hapa. Umeona hata huko watu walikuwa wanatafuta sehemu nyingine, kwa hiyo watu kama biashara ilikuwa imelala, sasa imekuja imeamka kutokana na mwamko uliotokea hivi sasa hivi.
Na wewe kwa upande wako kipindi hichi cha siku kadhaa, hii wiki moja tangu atambulishwe Baka, biashara yako imechangamka kidogo?
Biashara imechangamka, biashara imechangamka tofauti na kipindi cha nyuma. Unajua alikuwa mtu anakuja kuchukua mmoja mmoja, lakini kwa tangu tangazo hili litoke, mashallah watu walikuwa wanakuja tu wanachukua, wengine kwa jumla, wengine kwa rejareja.
Na ni mwananchi kweli wewe au hata ingetokea Simba wana jambo hili ungetupia jezi yako ya Simba ukaja kuuza misuli?
Hapana, mimi ni mwananchi. Hata kama Simba angekuja na jambo hili, mimi nisingevaa jezi ya Simba, ila ningeuza misuli kama kawaida, lakini jezi nisingevaa. Kwa sababu ni jambo la kwetu sisi wananchi, ndo nimepiga na jezi yangu hii kabisa.
Sawa, umepiga na jezi yako kabisa. Humo ndani unaonaje jambo la leo sasa? Tukiachana na jambo la misuli, vazi rasmi ya siku ya leo, Baka Day, Al Ahly, wewe kwa upande wako kichwani unaonaje wale jamaa?
Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa na mechi leo itakuwa ngumu, lakini nina imani na timu yangu tutawafyatua tu jamaa.
Mechi lakini iliyopita mlipoteza na CR Belouizdad, na CR Belouizdad na Al Ahly, unaona distance yao ya kiuwezo, unajua kabisa Al Ahly wana nafasi fulani, CR Belouizdad wana nafasi fulani, na CR Belouizdad walikubamiza goli 3-0.
Ya kweli tumefungwa mechi ya kwanza, na mimi nimekuja kugundua mashindano haya ina maana kwamba kila mtu anategemea nyumbani kwake. Nimefuatilia sana hata hizi, ukiangalia hata mechi zilizochezwa jana, unaona kila timu asilimia nyingi imeshinda nyumbani kwake. Sisi kwanza tunashukuru uwanja wetu jana umezinduliwa hapa, Al Hilal wale wamezindua, wamempa mtu 3. Umeona bwana, kwa sababu wao wanatumia uwanja huu kama wa nyumbani. Kwa hiyo wamekuja kutufungulia sisi milango, na sisi leo tunapita mule mule walipopita Al Hilal ya Sudani, tunawapiga 3, shughuli inakuwa imeisha.
Na ndio maana walipokuwa wanacheza Simba Sports Club na ASEC Mimosas, mashabiki walitaharuki sana kutokana na Hawajafaulu lile lengo, kwa maana walitakiwa washinde nyumbani.
Yaani mashindano haya kiufupi nyumbani kila mtu anategemea kwake. Yaani kwenda kushinda ugenini inakuwa ni kama bonus tu au umepata sare sawa, lakini asilimia nyingi sana umeangalia yule Belouizdad ameshinda kule kwake, lakini jana na yeye kafungwa, au sivyo bwana? Kwa matukio mashindano haya kila mtu anashinda nyumbani kwake. Yaani nyumbani kwako ndio unatakiwa uweke nguvu kubwa. Kule ukienda kule labda upambane upate sare, lakini asilimia 90 mashindano haya nyumbani. Hata mwaka jana Yanga mpaka wamefika fainali wamefanya vizuri mechi za nyumbani. Nadhani hata jirani zetu Simba walicheza mechi ya kwanza hapa walipata ushindi mwembamba katika robo fainali nadhani mwaka jana. Laiti kama ile mechi wangeshinda vizuri nyumbani hapa wangeshinda hata 3-2, walikuwa wanatoboa. Lakini ndio hivyo, nyumbani hapa ukishindwa basi ujue huko unakoenda anakuwa mashaka matupu.
Lakini namba 9 bado hauna, alikukwazi hilo ukaona kwamba da sisi sasa kuna muda tunapata nafasi nyingi sana, lakini inakuwa umaliziaji unakuwa dhaifu. Kwa mfano tuliona mechi ya Sierra Belouizdad, mlikuwa nyinyi ndio mnaongoza position mwanzo mwisho, asilimia 100 position mpira wanaomiliki ni Young Africa, lakini kuna upande wa magoli hakuna goli hata moja. Halikukwazi hilo kuona hapa mnaweza mkamiliki pia afu yakawa yale yale?
Ni kweli sisi tuna shida ya mfungaji, nadhani viongozi hilo washalijua na wao watakuwa wanalifanyia kazi. Lakini sasa ina maana tunatakiwa tutumie sisi zana ambazo tulizonazo, silaha tulizonazo ndo tunatakiwa tuzitumie, na hizi hizi, kwa sababu hata tulipotoka huko hawa hawa ndo ambao wametufikisha mpaka kwenye makundi hapa. Kwa hiyo haina haja ya kusema sijui nini sijui nini, yani sisi ni kupambana tu. Kama waliweza kushinda kule watawezaje kushinda hapa? Kwa hiyo la msingi wakati hivi viongozi wanalifanyia kazi swala la steka namba 9, mimi bado naamini uwezo wa Musonda, naamini uwezo wake, naamini uwezo wa Mzize. Umeona hata Konkoni yule, mimi nadhani ni mchezaji mzuri, sema tu basi hajapata ile game time au vipi bwana, muda mrefu hajapata wa kucheza, lakini nina imani naye kabisa kama akipata muda yule yule ambaye wanamuona sasa hivi hafai, kwa sababu mnakumbuka hata huyu Aziz Ki wakati anakuja mwaka jana, wakati anakuja alikuwa hachezi vizuri, watu wote oh, yeye kazogo mara hivi, lakini sasa hivi tunamtegemea. Kwa hiyo ina maana kwamba japo viongozi nao watafanya mpango wa kuongeza labda steka, lakini mimi bado nina imani na Konkon, mimi nina imani naye sana. Ni muda tu, nadhani muda utaongea, kama wakimpa nafasi atakuja baadaye kuwaziba watu midomo.
Time will tell. Shabiki wa Young Africa na anafanya biashara zake za, ameamua kutumia fursa za misuli, ambapo kuelekea katika mechi ya leo ni siku ya Baka Day. Vazi rasmi ni msuli, mavazi ya Kizanzibari, mavazi ya watu wa pwani kwa mujibu wa mfanyabiashara wa misuli na ni mwananchi pia amenijuza hivyo. Mimi naitwa Heri Mpingashari kutokea maeneo haya ya Lupaso Benjamin Mkapa kuelekea katika mtanange mkubwa kabisa wa Young Africa pamoja na Al Ahly. Asante Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Thank you.